Na nitakuonyesha kigezo ambacho moja kabisa utakuja kujua wewe mwenyewe ndani ya nafsi yako, utasema kwamba hapa nilipo niko salama ama hapa nilipo siko salama. Jambo la kwanza, kuna kitu ambacho kinaitwa utume ama mission. Utume ni nini? Utume ni kitendo cha mtu kutumwa, yaani kuna kusudi fulani ambalo limepelekea mtu huyo atumwe. Mpaka uje useme kuna mtu anayeitwa mtume, yaani kuna aliyemtuma. Nataka tuzungumzie mission, tukamatie kama vile wajibu ambayo mtu anapewa. Nitakuja nikuoneshe mpaka huyo mtu aje kuitwa mtume, anatakiwa aone nini, anatakiwa afanye nini. Mpaka huyo mtu aje aitwe mchungaji, lazima kuwepo na mission, lazima kuwepo na wajibu ama utume fulani ambao Mungu aliweka mzigo ndani ya mtu huyo. Nataka nisome kitabu cha Kutoka kwa urefu kidogo. Kutoka sura yake ni ya 2 mstari wa 23 25, anasema: hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Anaendelea kusema, Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka agano lake alilofanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, nao wana wa Israeli, na Mungu akawaangalia. Nataka uone mpango uliopo hapa. Wana wa Israeli wameingia kwenye shida huko Misri ambako Yakobo aliwafanya waende, na baada ya wao kupata shida wakapaza sauti zao juu, mbingu ikapokea sauti zao. Maandiko yanasema kwamba Bwana akasikia kilio cha wana wa Israeli. Hapo ndipo ambapo kulitokea kitu ambacho kinaitwa mission. Mungu sasa akatengeneza namna gani anavyoweza kutengeneza huyu mtumwa ambaye sasa hivi ni mtumishi, ama ambaye sasa hivi labda ni mchungaji wako ama ni nani. Yaani mpaka Mungu atume mchungaji mahali, ana mpango gani? Hayo ni maswali ya muhimu sana ya kujiuliza. Mungu atumage mtu mahali ambapo hakuna kazi. Mungu atumage mtu mahali ambapo hakuna jukumu ambalo mtu huyo anatakiwa kufanya. Sasa nataka uone kwamba swala la mission ni swala la Mungu. Mission ya Mungu ni nini? Ni kuokoa dunia, kama ilivyokuwa na mission ya kuokoa wana wa Israeli. Sasa na sisi watumishi, mpaka tuje kuwa watumishi, kuna kitu ambacho kinaitwa vision, maono ambayo Mungu anaweka ndani mwetu ili kuifanya kazi yake. Sasa sifa ya kwanza ya mtumishi hapa sasa nimekuonyesha mission ni jambo ambalo linahusiana sana na mbingu, lakini kitu ambacho kinaitwa vision ama maono ni kitendo ambacho Mungu sasa hutupa ndani ya watu ambao amewapa hiyo mission ya ukombozi ili wakaweze kusimamia kile ambacho Mungu anataka wasimamie. Kwa hiyo sifa ya kwanza ya mchungaji ambaye ameitwa na Mungu, jambo la kwanza lazima awe ni mtu ambaye ana maono. Maono ni nini? Maono ni picha ambayo Mungu huweka ndani ya mtu ambayo inayomuonyesha nini anachotakiwa kufanya na namna gani anavyotakiwa kufanya. Lakini pia maono ni mpango ambao mtu anaweza akawa nao kwa ajili ya kazi ya Mungu ama kwa ajili ya maisha yake ya kawaida. Nataka niende kwa haya maono ambayo ni picha ambayo Mungu anatia ndani. Maono ni mzigo ambao Mungu anatia ndani ya mtumishi wake, ambayo yanamuonyesha namna ambavyo anatakiwa kufanya utumishi huo. Kwa lugha nyepesi, maono ni dira ambayo Mungu anatia ndani ya mtumishi ili kuwasaidia watu wake. Musa, maandiko yanasema hivi kwenye Kutoka sura yake ya 3, basi Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akiongoza. Ngoja niruke 2. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kile kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakikuteketea. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katika kile kijiti, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naruka kwenye 8 mpaka 9. Ngoja nianze 7. Basi Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimefika, tena nimeyaona hayo mateso yao ambao Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hawa wa Misri, hawa wa Israeli katika kati wa Misri. Nataka uje uangalie hii statement. Mungu ameomba maombi, ameweka mpango, kisha anamtuma Mose. Hii inamaanisha nini? Vision ambayo Musa aliona ndio ilikuwa wito. Uwe makini sana. Sifa ya kwanza ya mchungaji huwa ana maono. Kaa chini na mchungaji wako, mwambie mzee, tunakwenda wapi? Unawaza nini? Kesho tunaona nini? Kesho tuna mpango gani? Kama hana majibu, uko kwenye shida. Kama hana majibu, uko kwenye shida. Lakini pia kama anakutolea maono ya kubuni, yaani anajisikia kwa sababu nimeuliza asije akaniona mpagani, ngoja nikamwambiage chochote. My friend, unapoingia sio sahihi. Nataka nikwambie, mtumishi ambaye aliitwa na Mungu, Mungu huweka mzigo ndani yake ambao sisi tunaita ni maono. Kwa kifupi ni kwamba kanisa ni chombo ambacho kinabeba watakatifu wa Bwana, na hicho chombo kinasafiri mwendo mrefu. Kwa hiyo kinahitaji maono kama vile dira ya kukiongoza ama kuongoza watu wa Mungu. Hebu jaribu toka Livo hapa nenda California bila GPS tuone kama utafika. Sasa nataka nikwambie, safari inayosafiri kanisa ni safari ndefu kuliko safari ya kutoka na gari hapa kuingia California. Kama tu unatumikisha GPS ili kuongoza kwenye njia kutoka hapa kufika California, ninataka nikwambie ya kwamba maono ndiyo dira inayoongoza wachungaji ambao wanasimamia kazi ya Mungu ili kuwapeleka hao watu wanapotakiwa kwenda. Kwa kama wewe kwako hana maono, wewe una maswali na majibu ambayo utakayokuwa unajiuliza. Wewe una maswali na majibu utakayokuwa unajiuliza. Natoa taarifa hii, ninataka nikusaidie. Acha kuingia kanisani kiushabiki. Acha kuingia, ni kaka yangu, ni nani yangu. Pale hivyo, angalia maono, kwa sababu maono ndio ambayo itakupa ile confidence ya kujua hapa tumekaa kwa niaba gani. Mnakaa tu kanisani utafikiri ni mahali fulani tu pastor leo umekaa. Hakuna maono, hakuna mipango, hakuna chochote. Ni kuingia tu na kutoka. Yesu ni Bwana anastahili. Hamna kitu kama hicho. Hata Yesu alipokuja duniani kulikuwa kazi maalum iliyomtoa mbinguni. Kulikuwa kazi, na ndio maana alisema kazi aliyonipa Baba nimeshamaliza. Yaani yale maono, ule mzigo ambao Mungu alikuwa anatia ndani yangu nimeshautua. Haya, muulize tu mchungaji wako, mzee, una maono gani? Muulize tu, muulize, si ni baba, muulize mahali fulani, muulize. Muite hata onde naye kwa nani? Watu mnataja nini? Kwa nani wewe kwa kina Chinese kwa kupelekea chakula mezani bwana, mwambie mchungaji, mimi nina swali, hebu tunakwenda wapi? Tuna maono wapi kwa ajili ya kazi ya Bwana? Ama wewe kama vile baba unatupeleka wapi? Tuone, tusikie majibu. Ukipata majibu ya kukufurahisha, alhamdulillah, twende basi. Ndio narudi hapa. Ni mtu aliye na kiu, watu wote waishi sawasawa na mapenzi ya Mungu.
Yaani ni mtu aliye na huruma. Hey, kuna mchungaji unafanya baya ajali. Mimi nataka nikwambie sio mchungaji, ni mpigaji. Ni mpigaji ama ni mchunaji. Mchungaji anakuona unatenda baya pale, anakuchekea na kuonyesha meno. Sio mchungaji, ni mchunaji ama ni mpigaji. Mimi nawaambia kweli sasa. Sikia nikwambie, Mungu alijaribu kuoa wana wa Israeli mara kadhaa. Nitakusomea leo moja kwa sababu ya muda, naona nitanukuu. Anasema hivi kwenye Kutoka sura yake ya 32, lakini pia kwenye Hesabu 14. Mungu anasema ya kwamba alitaka kuoa wana wa Israeli kwa sababu ya kitu ambacho kinaitwa kusahau yale wapi ambapo Mungu aliwatoa, lakini pia kudharau na kuanza kuabudu sanamu. Lakini aliyekuwa anasimama nyakati zote ni Musa. Anamwambia hapana mzee, hao watu usiwaue, wewe angalau hata na huruma. Mungu anagairi. Kwa nini? Kazi ya kiongozi hawezi akapenda aone watu wanakwenda shimoni, lazima asimame ili kumwambia Mungu, mtu huyu asiondoke. Acha nikwambie siri, mchungaji wako ana uwezo wa kwenda kwenye magoti hata kama ulitakiwa kufa kesho, akapiga magoti mbele za Mungu na wewe ukapona kwa sababu ya dhambi iliyokuwa mbele yako. Ndio maana mimi nakwambia, nitamaliza hapo mbele utanielewa vizuri. Ndio maana wenzetu walipoletewa kazi za uchungaji na kusimamia watu walikimbia kwa sababu walijua ni shughuli. Musa huyu Musa anamwambia Mungu, kama unataka kuwaua hawa, niue kwanza mimi. Sikia hayo maneno magumu hayo. Kama wewe unawasa, kama atakufa akufe tu, hakuna shida. Mbona unajiita mchungaji? Dakika mbili tu za kuombea waumini huna, unajiita mchungaji. Kwenda zako. Acha kazi, nenda ukaendeleage na kazi zako zingine huko, ukazalishaje tu mali. Ndio sio kwa mchungaji mwema utoe uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Unaona kondoo inafanya dhambi, unacheka tu, unaonyesha meno 32. Hakuna mtakatifu duniani, hakuna mwenye haki duniani, kanisa ni mahali pa magugu na ngano. Wewe sio mchungaji. Ungejua kwamba uchungaji ulitakiwa kuwatunza watu waishi kwenye njia za Bwana. Ungewatunza watu waishi kwenye njia za Bwana, na sio kukalia kiti mahali fulani umevimba mahali fulani kwamba mimi ni mchungaji, mimi ni baba. Mchungaji sio kukaa mbele, uchungaji ni kazi. Mchungaji ni kazi. Sasa ndio nikwambie hivi, ya kwamba uelewe namna ambavyo wachungaji wenu hawa walivyo. Yeye chochote anachofanya anapiga makofi, anafurahia. Mbingu haiko hivyo, Mungu hayuko hivyo, Mungu hajawahi kutaka hivyo. Mungu anataka kama mchungaji mtaona mbaya kwa muumini, tafuta njia yoyote umrudishe kundini. Aidha asingekubali kurudi kundini, jivue, usiingie kwenye huo mtego wa shetani. Jambo la tatu, ni kwa spidi kweli kweli. Mchungaji, sifa ya tatu ya mchungaji, mchungaji ni mtu anayependa wote alio nao wawe kama yeye. Yesu anasema kwamba mtu aniaminie mimi, kazi nilizozifanya atafanya kubwa kuliko hizo. Lakini pia Wakorintho wa kwanza 14 ile 11 mstari wake wa kwanza anasema Paulo, nifuateni mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Hawa wazee wenu hawa, mimi ni ufunuo mkubwa, mimi niko tofauti na ninyi, mimi Mungu. Hakuna. Unajua tunapokuwa viongozi wa watu, maandiko yanasema kwamba roho ya Eliya ikaja juu ya Elisha. Huyo ndio mchungaji. Sasa angaliaga kazi ya Eliya, angaliaga kazi ya Elisha, ni zile zile. Ni wewe tu mdogo wewe, kwa sababu ya kupenda kwako heshima. Mbona unasema mimi siwezi nikafanya hivi waumini, mimi siwezi nikaomba pamoja na waumini. Na tunataka maombi ya watumishi. Ni kweli maombi ya mtumishi, kaa kwako kwenye mlango omba. Ikifika mahali kwenda ukeshe kanisani, nenda ukeshe. Watanizoea. Uvivu wako baba mdogo, uvivu. Mimi lazima nifiche masiri fulani. Mimi nina siri. Mimi kama vile mchungaji nina siri ambayo ninyi hamjui. Hakuna cha siri. Maandiko yanasema hivi, siri ile ambayo ilifichwa tangu zamani, ninyi mlifunuliwa kwa kumjua yeye kwa njia ya imani katika yeye. Ninyi mlijua, ninyi mlijua siri.
Siri gani unaficha kama sio uzinzi ulionao? Siri gani unaficha kama sio uchawi ulionao? Siri gani unaficha kama sio wizi ulionao? Siri gani unaficha kama sio maisha ya dhambi unayoishi? Mimi nina siri, mimi ni mchungaji, mimi nina siri, niliokoka miaka mingi nyuma, nina siri. Hakuna cha siri. Unaitwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa wazi, hakuna kilichojificha. Alimada muumini atakaa vizuri, huna siri wewe. Na kama ungekuwa mchungaji mzuri, ungewafundisha waumini wafuate stepu zako, wafuate njia zako, ili wakamjue Mungu kama wewe unavyomjua Mungu, maana wewe kwao ni mfano wa Mungu kwao. Mfuateni Mungu tu, watamkuta wapi Mungu? Acha nikwambie siri moja, acha niwaambie jambo moja hapa. Wakristo wanamuona Mungu kupitia mchungaji wao. Wakristo wanamuona Mungu kupitia viongozi wao. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi wa watu, uelewe ya kwamba wewe ni picha ya Mungu kwa hao Wakristo unaowaongoza. Ndio maana haistahili mchungaji kuwa na maisha ya hovyo yasiyoeleweka, kwa sababu unapoishi maisha ya hovyo, Mungu naye mhubiri anatukana, kwa sababu wewe ni picha ya Mungu duniani. Nafikiri utani tuko na wenzetu walikimbia. Jambo la mwisho alilo nalo ni mtu anayependa wote alionao warisi uzima wa milele. Ana make sure wote alionao waende mbinguni. Ndio sifa ya shujaa. Yesu anaambia Wanafunzi kwamba sitakula tena matunda ya mizabibu pamoja na ninyi mpaka mbinguni. Ana uhakika hao niliowatengeneza wanaenda mbinguni. Wewe uliowatengeneza mchungaji, miaka 50 ni mchungaji, miaka 30 ni mchungaji, miaka 10 ni mchungaji, miaka 5 ni mchungaji, mwaka mmoja ni mchungaji, miezi 3 ni mchungaji, siku moja ni mchungaji. Nani ambaye umemsababisha aishi maisha ya kumpendeza Mungu, ambaye una uhakika kama huyo mbinguni anaingia? Hawa wauni tulionao hawa wazinzi tulionao hawa, tunategemea kweli wataingia mbinguni? Sifa pekee ya mchungaji bora anajua kwamba hizi kondoo nilizo nazo naziingiza mahali zinapotakiwa kwenda. Mtu anaposema haya, mchungaji umeleta mambo, sio mambo mengine haya. Haya lazima tuwe na uhakika. Sasa nani atajua mbinguni tunaingia kwa neema? Wewe hujui. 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 Mchungaji ni baba, na baba lazima ajue mwenendo wa watoto wake. Lazima ajue mwenendo wa watoto wake. Unakaa tu na watu hujui wanalala wapi, wanatembea ovyo, wanaishi ovyo, wanaishi maisha machafu. Jumapili, Yesu ni Bwana. Wanasema kanisa linaendelea kabisa, kanisa linaendelea. Siku hizi kanisa linaendelea. Kwenda zako. Kama hujui shughuli hii ya uchungaji, achana nayo. Sasa mwisho wa siku utakaa tu na watu wanawazubaisha. Watu wa Mungu, mnajua safari hii pole pole, haya tunajua ni pole pole. Lakini una mipango gani kwa ajili ya watu hawa wakarithi uzima milele? Kwa sababu ndio kiu ya Mungu. Kiu ya Mungu siku moja akakutana na watoto wake wote. Na wewe kama vile mchungaji umesimama ili hao watu wapelekwe wapi? Hapa ndipo shughuli ilipo. Viumbe hawa wasiotaka kushauriwa hawa, viumbe hawa wasiotaka kuelekezwa hawa, viumbe hawa wasiotaka kuambiwa hawa. Sasa uambie njia ya Mungu ni hii. Acha nikusomea hapa maandiko mawili ya mwisho nimalize. Kitabu chake cha Malaki, Malaki 4. Lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje mtacheza cheza kama nyoka, kama nyota, kama mtacheza cheza kama ndama za mazizini. Lakini pia kuna kitu ambacho nataka nisome kwenye kitabu kile cha Danieli. Danieli sura yake ya 12. Danieli 12. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake Haukuwako tangu lilipokuwa. Ngoja niruke tatu, muda wangu unakimbia. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza na wa anga, na hao waliowaongoza wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sikia, na hao waliowaongoza wengi kutenda haki, na hao waliowaongoza wengi kutenda haki. Maandiko yanasema kwamba watiini ama wanyenyekeeni wale wanaowaongoza, kwa sababu wanakesha kwa ajili ya nafsi zenu, na hao watatoa hesabu. Mwaibie mchungaji, nataka nikwambie, umechukua kazi ngumu kuwahi kutokea duniani. Wakakusifu kwa sababu ya cheo, lakini mimi nakuhakikishia kazi ngumu kuwahi kutokea duniani ni uchungaji. Muulizaje Yona, kwa nini alikimbia kwenda kutoa unabii Ninawi? Ili si sana nyewe viumbe, tusimamie neno la Mungu tu, tusimamie neno la Mungu tu. Kazi tuliyopewa ni ya Bwana hii. Hakuna umuhimu wowote wa kutaka kushika watu ambao hawataki kushikika. Maandiko yanasema kwamba hawa nimempa shetani awafundishe kumtii Mungu. Watu akina Himenayo, ni mambo haieleweki, ni mambo ni mibishi, wakishindikana kuliko wewe kuchukua mzigo. Na lazima hivi, mwanadamu umekufanya kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli, na huyo mlinzi huyo aonapo upanga unakuja, akipiga kelele, yule atakayesikia kama hakufanya hatua, upanga utampata, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama mlinzi asipopiga kelele, upanga utampiga mtu yule, damu yake itachukuliwa juu ya mlinzi. Hatari ya kuwa mtumishi. Hizo ni sifa nne za mchungaji ambaye ameitwa kweli na Mungu. Na kuna jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa introduction, kuna kitu ambacho kinaitwa mission, mpango ama utume, nini Mungu anachotaka watu wafanye. Lakini jambo la pili, jambo la kwanza kuna vision. Jambo la pili kuna kitu ambacho kinaitwa baada ya vision kuna kitu ambacho kinaitwa kuwa na huruma na watu. Mchungaji ni mtu ambaye ana huruma, ana upendo na watu. Anapokupenda atakukemea, anapokupenda atakuelekeza, atakushauri. Jambo la tatu hapa nimesema mchungaji ni mtu anayependa watu wote wawe kama yeye. Na jambo la nne, mchungaji ni mtu ambaye anapenda watu wote alionao waingie mbinguni. Sio mmoja, sio wawili, sio watatu, wote. Ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Anasema tangazeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Bwana akutie nguvu katika kazi ya utumishi ulionayo, na Mungu azidi kukuongoza katika mapito yake ya kweli, ili siku moja mzigo ambao ulionao utaushusha vizuri mbele za Bwana, na utapigiwa makofi na utashangiliwa na utapewa taji kwa sababu ya mateso ulionayo kwa ajili ya watu wa Mungu. Neema ya Kristo iweze kuwa nawe popote pale uliponisikiliza.